Na burudani. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetangaza rasmi kuwa klabu yeyote ambayo haitatimiza masharti ya kuomba leseni ya kushiriki ligi kuu ya soka nchini haitaruhusiwa kushiriki ligi hiyo sanjari na michuano ya kimataifa inayotambuliwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. TFF pia imepiga marufuku kocha yeyote asiyekuwa na leseni B ya CAF kuwa kocha mkuu wa klabu ya ligi kuu Tanzania, pamoja na kocha msaidizi asiyekuwa na leseni C ya CAF kufundisha klabu hizo. Mkombe Zanda anaripoti.
Msimamo huo wa TFF umetolewa na rais wa shirikisho hilo lenye dhamana ya soka nchini, Jamal Malinzi, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya na kubainisha mambo ambayo vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu ya soka nchini vinatakiwa kujaza kwenye fomu ya kuomba leseni hiyo.
Kuna fomu maalum ya kujaza, hiki ninacho, hiki ninacho, na faili TRA, na faili VAT returns nalipa, pay as you earn za wafanyakazi nalipa. Ndio naleta TFF wanakupatia license ambayo inakuwa recognized na CAF na FIFA. Na hiyo ni kuanzia msimu huu.
Hata hivyo, Malinzi ametoa tahadhari kwa vilabu vitakavyoshindwa kutimiza masharti hayo.
Sio tukatafutana ubaya. Kama hawajajaza hizo fomu hawachezi ligi. Maana sio masiara. Na mimi Yanga na Azam nimewaambia, wasipo comply mwakani Januari hawachezi Afrika. Majina ya vilabu vyao yataondolewa kwenye roster ya nani? Kwenye fixture hayatakwemo. Kwa hiyo it's a very serious thing. Yaani CAF na FIFA mambo ya club licensing wanachukulia very very serious.
Malinzi hakuishia hapo. Pia ametahadharisha makocha wasio na sifa zinazotakiwa katika ufundishaji wa vilabu vya ligi kuu.
Kocha yeyote ambaye hana leseni B ya CAF hataruhusiwa kukochi timu ya ligi kuu. Wako makocha wapo, siwataji kwa majina hapa, na wajua mimi. Wamekochi ligi kuu mwaka jana, msimu uliopita, sio mwaka jana, msimu uliopita, hawana leseni B, hamtaona kwenye benchi. Hata kama na mikataba na vilabu, hatutaruhusu. Nawafahamu, nendeni mkawaambie waende wakasome. Hawatakaa kwenye benchi. Na tumesema kocha msaidizi kama huna leseni C ya CAF hutaruhusiwa kwenye benchi kuanzia msimu huu, iko ndani ya kanuni.
Malinzi yupo jijini Mbeya kusimamia mpango maalum wa kuboresha timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 15 ili kupata kikosi bora cha timu hiyo kitakachoshiriki fainali za dunia za vijana chini ya miaka 17 nchini Madagascar inayotarajiwa kufanyika mwaka 2017. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.